Mkono, tuende na hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na beki wa zamani wa Man U Rio Ferdinand ambaye amefika hapa nchini kwetu Tanzania, na klipu ambayo inatembea hivi sasa ni kuhusiana na mtangazaji wa Clouds Meena Ally kumuonyesha Rio Ferdinand lile goli la Chama katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, na Fernandes akasema ni goli bora. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia semaji Ally Kamwe anaonekana kana kwamba Meena Ally alitanguliza mahaba mbele kuhusiana na kumuonyesha goli la Chama. Wewe kwako hii umeichukuliaje?
Kwanza mmoja nampongeza alomleta Rio Ferdinand, Mheshimiwa Paul Makonda, mbunge wa Arusha mjini. Huyo kwanza nampongeza. Pili ni waziri wa michezo, pia nampongeza yeye pia. Kwanza kumleta Rio Ferdinand ni jambo moja kubwa sana. Lakini tukiangalia kwa upande mmoja ama upande wa pili, yule Rio Ferdinand kwanza moja tasnia yake yule ni mwanamichezo. Na hata Rio Ferdinand amekuja hapa Tanzania hususani kwa ajili ya michezo. Yule hajakuja hapa kwa ajili labda ya kunywa supu. Hapana. Kama wao wanaona Rio Ferdinand ni mtu wa supu, wao wana klipu za supu, wamuoneshe supu zao wanazokunywa. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hapo wewe ndio unakuta kujua kati ya timu kubwa na timu ndogo. Yule kaoneshwa maswala ambayo yanayomhusu yeye katika mpira. Wewe utasemaje jambo hili ni baya? Hivi labda nikuulize swali kitu kimoja. Kwani GSM amepewa tenda ya kujenga uwanja Yanga Afrika? Amependelewa? Kwani hakuna wengine wenye hela ambao ni wa kujenga uwanja?
Wanasema stori kubwa ilitakiwa kuhusiana na AFCON.
Yani AFCON ni nini? Yani AFCON ni mchezo gani unachezeka?
Si bado 2027 tunaenda playoff.
Haujanielewa. AFCON yani amekuja AFCON. Hiyo AFCON ndani yake kuna nini? Si kuna mpira? Kwa hiyo yule kamuonesha kitu gani?
Kamuonyesha clip ya goli la Chama.
Kamuonesha klipu?
Ya goli la Chama.
Tutoke huko. CNN walioposti pia nao ni mamluki ama pia ni siasa CNN. Eh? Mwanaisha, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Alafu siku zote ukweli huwezi kufanisha na batili. Yaani ukweli utabakia kuwa ukweli na batili itabakia kuwa batili. Mimi namwambia tu mdogo wangu Ally Kamwe, mimi na yule mimi hapa ni mkubwa anipati. Mimi namshauri tu. Kama wao wana kitu bora wao pia wamefanya ambacho wanakiona hichi kitu tunaweza tukamuonesha Rio Ferdinand. Sawa sawa, wamuoneshe alivyomshangilia Chama, wamuoneshe wanavyokunywa supu Jangwani, wapeleke ile video wame bwana, sisi ni klabu namba 11 barani Afrika ila tunakunywa supu. Umeona bwana Rio Ferdinand? Kwani pia yote si michezo? Umeelewa sio vizuri? So wanakunywa supu pale.
Ndio.
Waende. Mimi naamini wakitaka kuonana naye wanaona naye. Paul Makonda ni mtu muungwana sana. Msemaji mkuu wa serikali Msigwa ni mtu muungwana sana.
Waache nongwa.
Yani sio nongwa. Yule amekuja kwa ajili ya michezo na yule ameoneshwa michezo. Yule hajaoneshwa harusi. Yaani Rio Ferdinand sasa hivi unaweza hata kumpa bana mechi ikachezwa kwa muda, yule ukamkodi akawa mchambuzi wa mechi. Si umeelewa vizuri? Na akakupa kitu kile kile, kwa sababu mpira unachezwa Ulaya ndio mpira unachezwa Tanzania. Mpira unachezwa Asia ndio mpira unachezwa Tanzania. Mpira unachezwa Afrika Magharibi ndio mpira unachezwa Tanzania. Mpira unachezwa Afrika Mashariki ndio mpira unachezwa Tanzania. Kwa hiyo yule ameoneshwa mpira na wao kama wana tukio bora ambao wanajua wao wamelifanya. Si umeelewa vizuri? Rio Ferdinand atalifurahia hilo tukio. Ruksa kuwaonesha hata ile supu jinsi wanavyokunywa. Bana, hii tumemfunga mtani, tumekunywa supu. Sio unacheka dadangu. Kwa hiyo subiri kwanza Mwanaisha, subiri. Kwa hiyo wewe, kwa hiyo watu wanapopeleka pale supu, wewe wafiki. Nyie si mnaenda pale kuchukua video pale na hizi kamera zenu. Si ndio? Sasa ndio waende sasa. Ngoja hapa tuoneshe kidogo. Kwa mfano kama hivi.
Hiyo Fernando.
Rio Ferdinand, ngoja tuoneshe wanavyokunywa supu. Naandika hapa YouTube Yanga wakinywa supu Jangwani. Yanga wakinywa supu Jangwani. Ngoja hapa kidogo. Yanga wakinywa supu Jangwani. Ngoja hapa.
Goli la Puskas Jangwani jana.
Yanga supu, Yanga supu. Nimegugu hapa. Yanga supu, Yanga supu. Umeelewa? Yanga wakinywa supu. Yanga wakinywa supu Jangwani. Yanga wakinywa supu Jangwani. Mbona siioni hapa supu, supu. Ngoja niandike supu ya Yanga, supu, supu ya Yanga, supu ya Yanga. Supu ya Yanga leo hii hapa, naona itakuja hii.
Umeona bwana? Hawa hapa. Hawa hapa bwana. Hii hapa. Umeona hii? Bwana mulika hapa bwana mwandishi wangu. Umeona hii supu hii? Yanga hapa anafanyaje? Yanga anafanyaje bwana Sulugoma hapa? Hii hapa wanafanyaje Yanga hapa? So wanakunywa supu, wamuoneshe Rio Ferdinand. Wanachokifanya hichi si bora? Wamuoneshe Rio Ferdinand. Supu sio wanakunywa katika michezo na imehusisha michezo, wamuoneshe, kwani shida iko wapi?
Wanasema mtangazaji alipeleka mahaba mbele.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kila mtu anatumia fursa. Wao wanavyoonyesha watu pale supu, wanatumia fursa iliyopo kwa wakati huo. Wao wanavyoweka mabango, wanatumia fursa kwa wakati huo. Na yule Mina Ally kwanza moja amejiuza yeye mwenyewe. Yaani sasa hivi Tanzania nzima inamuongelea Mina Ally. Na baada ya kupostiwa ile clip, nimemwona ndugu yangu Isa Azamu kutoka China amemposti Mina Ally. Si umeelewa? Kuna watu baadhi walikuwa hawamjui Mina Ally. Si umeelewa vizuri, lakini leo hii watu wanamjua Mina Ally. Mina Ally alikuwa anajulikana, lakini alikuwa hajulikani kwa nguvu hiyo. Na ndio maana hata mimi namsihi sana Ally Kamwe. Amefanya makosa sana kuliingilia hili swala. Moja, amezidi kumpandisha Mina Ally. Mina Ally alikuwa labda anajulikana na watu labda karibuni labda tuseme labda watu labda alikuwa anajulikana labda na watu labda 100,000. Lakini kwenye lile tukio watu wanataka kumwangalia Mina Ally ni nani? Anafanya kazi gani? Umeelewa? Sasa ile bado haijageuzwa kuwa Kiingereza. Umeelewa sio vizuri? Ile bado haijageuzwa kuwa Kiingereza.
Kuwa Kiingereza.
Unashangaa tayari CNN wameposti. Unashangaa Al Jazeera wameposti. Unashangaa BBC wameposti. Si umeelewa vizuri? Kwa mwisho wa siku Mina Ally anakuwa maarufu kuliko Yanga.
Mkono.
Mwisho wa siku anakuwa Mina Ally maarufu kuliko Ally Kamwe. Mwisho wa siku Mina Ally anakuwa maarufu kuliko Engineer Hersi. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo wao kama wanavyotumia fursa ya kwenda na mabango, wao kama wanavyotumia fursa ya kwenda kunywa supu, sawa, wao kama wanavyotumia fursa wanaalika kina chuma cha Mjerumani kwenda kula, kwenda kufuturu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakina Hansi Rafael, so wanawaalika, si ndio? Sasa hii yani na wao vile vile wafanye hivyo hivyo. Moja, wamuoneshe zile goli 5. Mbili, kama iwezekani wamuoneshe ile iftari ya mwezi Ramadhani Rio Ferdinand. Tatu, kama iwezekani wamuoneshe supu. Kama hatomuonesha basi anakosea sana wana Yanga. Umeelewa sio? Kwa sababu mimi naamini Ally Kamwe chochote anachokifanya Yanga kinaonekana kipo sahihi katika mashabiki wa katika mashabiki wao. Iweje leo mtu mkubwa kama yule amekuja amecheza timu inayopendwa duniani, Manchester United, timu inayopendwa duniani. Man U ni kama Simba, haina ubingwa tokea mwaka 2012. Ina miaka 14 haina ubingwa. Lakini wao ndo wanaongoza kuuza jezi. Sasa mtu kama Rio Ferdinand anakuja anaoneshwa goli, anaulizwa, you Rio Ferdinand, you KC go, you Yanga, this is Simba, Major General Isamuhyo, you close to Chota Chama, check this. Umeelewa sio vizuri eh? Rio Ferdinand anasema, oh, very good, very good, very good. Hili inaweza kuwa goli bora la msimu huu. Umeelewa sio vizuri? Rio Ferdinand anasema hili ndio linaweza kuwa goli bora kwa msimu huu. Sasa baya liko wapi? Si umeelewa vizuri? Kwanza moja ameitangaza ligi yetu.
Ndio.
Cha kwanza, yule dada yule moja ameitangaza ligi yetu. Na ndio maana unajua yule dada, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Yule dada wengi sana hawamfuatilii. Sawa? Lakini yule dada ndo alipata bahati ya kumhoji mpaka rais. Yaani kama unakumbuka, yule alisha kufanya interview na Samia yule. Umeelewa sio vizuri? Ukiona mwandishi wa habari mpaka aenda kumhoji rais. She wewe ushapimwa, yani wewe una uwezo mkubwa. Kwani waandishi wengine wote hawapo? Si wapo? Wewe mbona hujaenda bwana Aisha kumhoji Samia? Yaani umeona rais sio kumhoji tu. Yaani rais anapokuja labda katika hafla yoyote, kitendo cha kukuita Rajabu Mkono. Yaani kitendo cha kukuita Rajabu
Mkono.
wewe tayari. Yaani anakutambua uwepo wake. Yaani anajua Tanzania kuna mtu anaitwa Rajabu Mkono.